Na leo ikiwa ni Januari 3 ya mwaka 2023, siku ya Jumatano, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hili ni somo la kwanza la robo ya kwanza ya mwaka 2024, somo linalosema jinsi ya kujifunza Zaburi. Leo tunaenda kuiangazia mada ndogo katika siku ya Jumatano, mada inayosema maombi yaliyovuviwa. Mwandishi anasema soma Samueli wa pili sura ile ya 23 aya kwanza na ya pili na Warumi sura ya 8 aya 26 hadi 27. Mafungu haya yanatufundisha nini kuhusu maombi? Kumbuka somo linasema maombi yaliyovuviwa. Zaburi ni maombi na sifa vilivyovuviwa vya Israeli, na hivyo katika Zaburi sauti ni ile ya Mungu iliyochangamana na ya watu wake. Zaburi zinachukua mienendo ya uhusiano dhahiri na Mungu. Watunga Zaburi wanazungumza na Mungu binafsi kama Mungu wangu, Ee Bwana na mfalme wangu. Zaburi sura ya 5 aya 2 na Zaburi 84 aya 3. Mara nyingi watunga Zaburi wanamsihi Mungu asikie. Zaburi sura ya 5 aya 1. Usikie maombi yangu. Zaburi 39 aya 12. Atazame. Zaburi 25 aya 18. Anijibu. Zaburi 102 aya 2 na uniokoe. Zaburi sura ya 6 aya 4. Kwa wazi haya ni maneno ya mtu anayemwomba Mungu. Uzuri wa ajabu na kuvutia kwa Zaburi kama maombi na sifa vipo katika ukweli kwamba Zaburi ni neno la Mungu katika mfumo wa maombi ya uchaji Mungu na sifa za waumini. Hivyo, Zaburi huwapa watoto wa Mungu nyakati za urafiki wa karibu sana, kama inavyoelezewa katika Warumi sura ya 8 aya 26 na 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Yesu pia alinukuu katika Zaburi, kama vile katika Luka Mtakatifu sura ya 20 aya 42 na 43, aliponukuu moja kwa moja Zaburi 110 aya kwanza na kuendelea. Maana Daudi mwenyewe alisema katika chuo cha Zaburi, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Ingawa baadhi ya Zaburi zimetokana na au kurejelea matukio maalum ya kihistoria na uzoefu wa watunga Zaburi wenyewe na vile vile uzoefu wa Israeli kama taifa, kina cha kiroho zaidi cha Zaburi kinathibitika juu ya hali mbalimbali za maisha na kinavuka mipaka yote ya kitamaduni, kidini, kikabila na kijinsia. Kwa maneno mengine, unaposoma Zaburi utazikuta zikitoa tumaini, sifa, hofu, hasira, sikitiko na huzuni, mambo ambayo watu kila mahali katika kila zama, haidhuru hali yao, wanakabiliana nayo. Zinazungumza nasi sote kwa lugha ya uzoefu wetu wenyewe. Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la leo siku ya Jumatano, yaani Januari 3, linasema maombi yaliyovuviwa. Na mwandishi akiwa anatamatisha somo hili anauliza swali hili: je, kwa Yesu kutumia Zaburi kunapaswa kutuambia nini kuhusu umuhimu ambao zinaweza kuwa nao katika uzoefu wetu wa imani? Na kwa nukta hiyo, mpendwa ambaye umetenga muda wako kufuatilia masomo haya ya Zaburi, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umempatia Mungu katika maisha yako, maana Mungu anazungumza nawe kupitia lesoni hii. Endelea kujumuika pamoja nasi kila siku. Endelea kufuatilia masomo haya kila iitwapo leo. Hii ni huduma ambayo imekusudia kuwafikia wote katika ulimwengu. Hakika huu ndio utume wa Mungu, nao ni utume wangu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.